Yeah, hello guys, and of course it's the one and only Dad Wasela aka Madam Petty Mouth in the house. Niko hapa na wafuasi wa Azimio na wafuasi wa UDA. Kwanza kwanza wale wenye walitoka Azimio wakaweza kuvuka pande hii. Wacha tuanze na mmoja wao. Kwa majina unaitwa nani?
Asante sana. Mi naitwa Stafford Ochieng na mi ni mwana UDA kutoka Azimio because of unforeseen nature of things that came through. But tuko hii siasa ni game of interest. Pali massage yako ina ego yako inakuwa massage, that's where you'll be. Kama you are not appreciated this other side, you are likely to shift and go to the other side where your bread is being buttered.
Mm. Unatoka pande gani ya Kenya?
Okay, sawa. Place naishi ama kwetu nyumbani?
Mm. Kwenu nyumbani.
Ah, nyumbani ni Siaya.
Okay.
Uganda, yes. Mimi ni Mjaluo asili original. In fact, blood ni Mjaluo, but sasa
Ni brown sana, huyo si Mjaluo.
No, mimi ni Mjaluo.
Hao ni wale Wahindi wa Kisumu.
Ah,
Wale Wahindi wa Kisumu wanajua Kijaluo, si Mjaluo. Mimi ndo Mjaluo.
Ina follow me.
Wakina Apollo nini?
wala hii sura ni ya Mjaluo.
Mbona kai Mjaluo amekula samaki?
Sasa nyinyi unajua sisi tumezaliwa pali, unajua tunaogelea warm water.
Tunaelewa, tunaelewa.
Nyinyi kwa lake. Sasa hiyo ndio tofauti.
Tunaelewa.
But sasa shida ni unajua kuka yangu amezaliwa kama tuko opposition.
Tunaelewa.
Baba yangu akazaliwa tukiwa opposition. Mimi nikazaliwa tukiwa opposition. You see, wanasemanga once you grow up you need to break the generational curses.
Mm.
So mimi nikaamua ku break. Acha ni join government. Hizo zingine tutajua baadaye.
Mm. Okay. Kwa majina unaitwa aje? Damu Azimio.
Kwa majina ni Kevin Wambo aka acting MCA Embakasi East.
What?
Mimi wa Embakasi Ward na mimi ndo nasimamia Embakasi saa hii vile tunaongea juu already MCA wetu ameenda UDA na ameanza kusupport Sakaja. Anapinga Babu Owino. Na anaambia Babu Owino mbona ameanza kusimama mapema. Ni mzuri mtu kusimama mapema. Na sijui mbona ana advise Babu Owino, mtu ako na PhD degree na kila kitu. Sasa sijui atamwambia nini.
Kila mtu afanye kazi yake.
Anafanya kazi, kwani Babu afanye?
Ya MP.
Babu anafanya kazi, sijui unataka afanye kazi gani. Na ni mzuri mtu kujielewa mapema. Kama amesimama, kama mimi nasimama 2027. Mimi Kevin Wambo kama MCA, Babu pia amesema anasimama governor 2027. Hiyo ubaya iko wapi? Watu wa UDA, ubaya iko wapi Babu akisema kitu kama hiyo? Ubaya iko wapi? Kibet, ubaya iko wapi?
I'm called Farouk Kibet. Yeah. Mi kitu moja naweza kujibu.
Nijibu, ubaya iko wapi?
Yeah. Hakuna ubaya lakini kila mtu afanye kazi yake. Babu is my friend. Afanye kazi yake ya MP amalize. Wakati wa siasa ni 2026 2027 kulingana na IEBC. Sakaja acha amalize term yake, tutamjudge 2027 ama ni aje? Hata the same way kwa Ruto, acha Ruto amalize term yake. 2027 we will know whether we'll bring him back or not. Naona watu wanalialia, watu wanakashifu sana sana. Naona Senator Sifuna anasema he cannot attend the State of the Nation Address. Asi attend, arudi kwa huko Bungoma pale alisimama kura akaanguka. Arudi huko akae huko, aende ushago. Because we know hata hii senator imemlemea because anaachia mavijana kama Babu Owino wana oversight the MP, anaachia Maslay Queens kama Karen Nyamu wana oversight no Sakaja. Hiyo kazi inafaa kuwa inafanywa na Sifuna. Sifuna is the Senate. Kazi yake ni ku oversight the county government. Kwa nini amenyamaza?
Sisi tunajua ofisi ya Sakaja ni free.
Yeah. So the Sifuna aache kuconcentrate sana na mambo ya ODM na kuwa SG wa ODM.
2027.
Is he should concentrate on the work that we Nairobians gave him. We gave him the kazi ya tulimchagua senator ndio afanye kazi ya kwa oversight the county government. Kama vile watu walipigwa tear gas, those Sakaja alisema sio ndio alituma, yeye ndio anafaa kuwa anaongelea hizo vitu. Nairobians are looking for him to talk. Sasa ile traders wamefukuzwa CBD ndani, ndio Sakaja anafanya vizuri, lakini Sifuna should speak on behalf of those traders. We are lacking his voice in Nairobi politics.
Sasa
Aache kuchakashifu Ruto sana. Kazi yake hapa ya senator afanye. And that's what I'm saying. Kila mtu afanye kazi yake.
I have a question. I have a question.
2027 tutaangalia maneno, tutaangalia hiyo maneno.
Kibet, I have a question for you. Unataka Sifuna support Sakaja akimwaga mayai za watu kwa street?
Ha?
Unataka support pia hiyo?
Nimesema oversight, si angetetea.
That's why, that's why Babu alisema hii ofisi ya Sakaja ni iko free na by 2027 Babu will be the next governor. Na Nyatika, naomba MCA wetu, vile ulikuja Embakasi Babu ndiye alikuleta.
Wacha kuambia Babu the time anafaa kusema anataka kuvai. Kusema mtu mimi nashindwa unasema ati Sakaja sipatiane pesa. Kwani Babu, do you think Babu hana pesa? Pesa gani na unadhani Babu atampea utapatia? Na wewe ndio Babu alikuleta Embakasi kama kuna mtu anakutaka. In fact unafaa kushukuru Ogada sana. Yeye alifanya Wajaluo wakaenda hivi, lakini this round tunataka kukwambia wewe ndio una support wakina Kibet waingie UDA, unataka kuleta watu wa UDA Embakasi na tutakubali. Hatutakubali. Maintain your line. Na hata sasa umesema ati kila mtu afanye kazi yake. Wewe kazi ulikuja kufanya Embakasi ni kuwekea watu kabro na kupatia watu basari, watu najua basari na kusupport Mama Omena na Kibet wakue kwa UDA. Hatutakubali hiyo kazi. Kibet, chukua.
Cheki, I work at the office of the MCA, Embakasi Ward Honorable Nyatika Ricardo as a communication manager. What Kevin Wambo is stating
Ni true or false?
Allegations.
is false allegations, mere
These are false
That is true.
allegations.
accusations.
I'm in UDA because of my choice.
Nyatika is giving you support.
Nyatika is ODM and he said he will defend his seat using ODM.
Which ODM? Which ODM? Juzi amesema hapa anafanya kazi na Sakaja.
Let me tell you one thing. This guy belongs to Babu Owino. Hata alishikwa na Babu na Babu akamlipia cash bail akatoka.
Mimi nakwambia unafanya kazi na mbona kama MCA wetu ni mtu wa ODM.
100,000 ile siku ya maandamano. Babu, sorry. Babu alikuwa anamtumia pesa ya maandamano.
Mimi nakuuliza kama Babu anafanya kazi na watu ODM, eh?
Iko hivi. Haya.
Mbona ana support Nyatika, ana support Sakaja, ati anasema ati yeye hapa Embakasi hakuna mtu anaweza kushtua Sakaja. Who is Nyatika?
I promise not to talk much about Babu.
Talk about it. We want to hear about, people want to hear about what recently hapo moja alisema hapo moja Nyatika alisema hapo moja aje?
But check it. It can be seen through history.
No, not history. This is not a matter of history.
Let me tell you one thing. Let me finish.
You are trying to mobilize people from Embakasi to join UDA. We will not allow.
No, but that's not the
Give me time. Give me time.
We will not allow.
problem.
I will not speak on that.
No, that's not a problem.
I will not speak on that.
Speak on that.
Check it. But let me speak.
Why have you joined UDA? Because of Nyatika support.
Let me
This is my good friend here.
Everybody is free to do whatever the
Kevin Wambo.
That is not a freedom.
right to choose what you want, the right to vote.
That is not a freedom. Supporting somebody is not a freedom.
So if you could have let me speak, ningeongea.
Okay.
Okay, there's an sasa there's an history. Babu Owino, Maji Maji tried to alivai Embakasi Ward independent because 2017 Babu hakumsupport, hakutaka kumsupport.
Yes.
Na Maji Maji baadaye 2022 akaenda wapi? Nyumbani. Because he showed interest in Embakasi East, Babu akamtumia message akamwambia aje, do not bite a mango which is bigger than the radius of your anus.
So, unajua what Kibet, what I'm trying, no, what I'm trying, okay, I'm trying to bring this,
You see, that means yani, do not chew, do not chew more than you can,
Yeah.
yeah.
you know, I want my point.
So, that's one person. Second, Ogada tried to kuinuka kwa MP, akafinywa. So the same, Nyatika ameonyesha interest ya MP, anafinywa. Unaona?
Nani amemfinya?
So it's, check it, it's like that.
Have I said vile Babu amesema next time, Babu have already said 2027 is vying for governor.
I just don't want to add it so much, but Nyatika,
But Nyatika is trying to say that Babu should maintain his, who is him to advise Babu?
sir, Nyatika, sir, I'm not here to address about Nyatika.
Yeah. Who bring Nyatika in Embakasi? It's Babu Owino.
He's in ODM as we speak.
He's ODM for UDA.
Okay.
Supporting UDA, but he's the same time in ODM. Will not allow. He's trying to make all Embakasi people believe that.
Kevin Wambo, maliza shule kwanza, maliza shule. Maliza shule kwanza. Vile mheshimiwa amekulipia school fees, Nuru Okanga amerudi shule, wewe rudi shule
But nilikuwa nataka kureact kwa hiyo allegation zake.
Bro, nilimaliza secondary, niko na mapapers.
umalize secondary. Tafadhali.
Hiyo ndio my friend here.
Ndio ukuwe qualified. Maliza shule.
Mimi nilisoma Sawagongo. Kama mtu anajua game aende Sawagongo 2020, 2014.
Ati inaitwa
Nilimaliza Sawagongo High School. St. Mary's Yala, Sawagongo,
daycare.
Kibet hawezi kuwa si wa huko.
Arwin School. I wish Morio, one of you should come in my house so that I can give you my papers.
So next time come with your certificate, KCSE certificate.
No, I don't want everyone.
Come with your KCSE certificate, we know.
You know my home. You know where you're supposed to find me.
No, kuja nao hapa hivi tujue.
Next time when I'm coming here, I will be here with my certificate so that Kibet can be satisfied. But the most important thing we are saying to say here, Nyatika should not bring UDA's people to Embakasi thinking that
But hata Nyatika alete pepa zake.
ati Embakasi itakuwa ya UDA, haitakuwa ya UDA. Even though you support Kibet as mama, Kibet atafail. Wacha nikwambie, Kibet hata kiama wa ODM, baada atafail UDA. And this is, get this one, free, free, free.
Wambo, nataka kuambia kitu moja. Mambo, Wambo.
Maybe huyu jamaa anaweza pita juu watu watamuonea huruma juu ya mlemavu, lakini Kibet, I'm sure 100% Kibet rudi ODM. Hati uende UDA usapotiwe, upewe
Wambo.
Hakunanga sympathy kwa siasa.
There's no sympathy.
Nataka kuambia one thing. Nataka kuambia one thing, Kuna allegations umemake hapa.
Sikia bro. Okay.
Hii threats zenyu watu wa Azimio.
Sikia, sikia, sikia.
Umezoea threats. Mna threaten watu.
Okay, there's no threat about this.
Mtu akijoin opposing side, somebody amefanya vibaya.
Sikia. I want you to be honest. Sikia, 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 I want you, sikia, I want you to be, sikia, okay.
Kwani who is paying for me wins in Nairobi? Azimio.
Okay, look at this. I want to be honest with you.
Eh? Yes.
When you come to Embakasi, you know nobody.
Yes.
But you nimekutoa Ushago. Are you getting me?
Yes.
Mimi ndo nimekuleta Nairobi, unaishi kwangu. But at the same time, so ukishapata power, unataka kuanza kusupport Kibet. Ati we should not, ati MC Babu Owino MP should stick.
In reference to who?
Okay, I'm talking about Nyatika.
In reference to who? Ah, Nyantika.
Without Babu, Nyatika should Kibet is here, my witness. Angepita.
Eh.
That is honest. Ni uongo ama kweli? Uongo ama kweli? Kama si Babu, uongo ama kweli Nyatika angepita?
Nyantika alipita.
Ah, you see.
Bila
You see?
No, si alikuwa na ODM, alikuwa kwa chama ya ODM. Na ODM was the most popular by then.
Alikuwa lakini hiyo, but without Babu, nani alileta Nyatika?
ODM inarudi saa hizi. Eh?
Bro?
Babu ni wa ODM pia.
Okay.
We are here to talk about state of the nation, not about a mere MP.
Okay. But that thing hurt me, when MC, a small person, can advise Babu Owino, who has a lot of degrees, PhD, to maintain his line. And he should not, Sakaja should not give Babu Owino for now in front of Kibet and his fellow. Babu Owino does not need your money, Sakaja.
You should stop blackmailing Sakaja.
And this is the time Babu Owino has a right to stand, to vie in any seat. Even hata akisema president, lakini president bado tunaachia baba ndio atasema. Lakini for now, na Kalonzo tutanego.
Sio Kalonzo.
Baba bado hajaongea. We are waiting for Raila to say he's supporting Baba.
Hebu nikuulize Wambo, Wambo nakuuliza.
Yeah.
Mbona nyinyi watu wa Azimio mnakuanga na hiyo feeling ya entitlement?
So Baba said he will support Kumbuka, Ujaluo tu, tribal.
Bila kama si nyinyi, si mtu yote.
You are tribal.
It's not tribal.
Eh?
They know.
Huh? So you cannot support a
No, wacheni kuwa
Haya.
Kamba.
entitlement bwana. Everybody ako na right.
You cannot support a Kamba.
Eh?
Only Raila, Raila.
Every ambition is priceless.
Okay.
Kila mtu ako na right kukuwa ambitious. It's priceless.
That listen to me.
Wacheni kukuwa entitled. Na mtu asiposupport Azimio ni traitor.
Listen to me. Kibet, last time, here, let
That's why people wanatoroka ODM, Azimio, hata Kalonzo anatoka Azimio.
Eh? Why do you call people wenye wana support opposition traitors? Mbona mnawaita traitors?
Can someone one by one?
Who is a traitor?
I want to speak.
Unataka tuanze kumeasure traitors kwa
Kibet.
Give her the mic.
nini? Kwa hiyo Azimio yenu. Huh? Anytime mtu ame nini ile right yake ya kusupport whoever he wants, kama haja support opposition anaitwa traitor.
Okay.
Kwani who was born to be on the opposition?
Okay, last time,
Kwani anajua najua kuna issues zina affect wasee. Vitu zenye zina affect hazini affect. Unajua? Na saizi wewe uko na interest, saizi ingekuwa hii ni stronghold ya UDA, ungekuwa hiyo ODM unasema.
Ungekuwa UDM.
Ungekuwa because ungepata seat. But because uko Embakasi East where ODM is dominant, that's why wewe una feel like you should be there kuride. Wewe mwenyewe una nini, like una uwezo ya kusimama kama wewe unangojea ODM. Bila hiyo tag ODM hakuna kitu utapata hapa. So wacheni kufeel entitled because mna feel entitled sana.
We are not entitled, bro. We are just saying the truth. We are just speaking the truth.
Tukienda UDA ati sisi ni traitors.
No, I'm trying to speak the truth. I'm trying to speak my mind.
Who is traitor? Yes.
Everybody is allowed to speak his mind.
Hebu simama na UDA hapa Embakasi tuone.
It's right. So I'm not interested in the UDA. That's why I'm saying, unajua mtu ameshikwa bro na ma CID amepelekwa kafinywa finywa huko.
Eh.
Sema kesi yako ni gani ulishikwa juu yako?
Unaona? Sisi tulishikwa ati sisi ndo tulikuwa tumemobilize vijana pale kwa barabara ya hiyo issue ya maandamano, una get? Sasa mimi nataka kusema sisi tumefight sana kwa ODM.
Hukushikwa juu ya defilement ya ule msichana.
Nyamaza, nyamaza. No, I never have any defilement. Hizo ni zako.
Oh, you are a gay.
If you trying to bring that, I'm sorry. You are not there for that.
Yeah,
You are a gay.
Yeah.
hello guys.
You don't have girlfriends. You have had it.
No, that is my personal issue, Kibet.
Yeah, hello guys, msikuje hapa mnichekelee hivi and of course ni Dalmas Viola aka Madam Petty Mouth Cat.
What we are talking about is professional.